Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Bwana Diamond, kuna issue ambayo ime happen this time around. Ni bonge moja la issue ambalo kiukweli limetuacha hoi. Nadhani unakumbuka tulishawahi kuzungumza kuhusiana na ile track ambayo alivujisha kama kionjo kwa mashabiki zake, ambapo ngoma ile bwana ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo watu walizifananisha na ule wimbo wa Jay Melody. Nadhani unafahamu ule wimbo wa Jay Melody ambao tulishauzungumzia tukasema kwamba ngoma au the way zile zinaitwa ile melody inafanana sana na wimbo ule wa Jay Melody ambao wimbo huo Diamond Platnumz ameuita Yatapita, moja kati ya ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni, ikiwa zimetoka katika mfumo wa audio kwanza. Kwa hiyo imepostiwa audio YouTube na streaming platform nyingine zote. So ngoma tayari imeshaanza kuwa distributed na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Of course, ukiachana tu na kwamba amecopy melody kwa msanii huyo Jay Melody, lakini still ngoma ni kali kwa namna moja au nyingine, hususan kiitikio kimekuwa kiko very inspiring. Hata mashairi mule ndani, kusema ule ukweli, Diamond amefanya kazi nzuri sana, na hii ni moja kati ya ngoma ambazo zinatukumbusha Diamond yule wa zamani. Nadhani unakumbuka zamani bwana Diamond alikuwa ni moja kati ya waandishi wakali sana. Nadhani unaikumbuka ngoma ambayo aliimba na Chidi Benz. Kuna ngoma fulani hivi Diamond aliimbaga na Chidi Benz, haijawahi kutoka video, lakini ni moja kati ya ngoma kali sana na watu wengi sana wanazikubali. So ni kwamba Diamond zamani alikuwa anaandika kweli kweli, yani akiandika bwana, ukisikiliza ngoma mwenyewe unatulia. Unaisikiliza ngoma vizuri, maneno yanakugusa na vitu vingine kama hivyo. Hata melody pia jamaa alikuwa ni mkali sana kwenye upande huo, kitu ambacho sasa hivi tunaweza kusema kwamba game ilikuwa imechange kidogo, mambo yakawa yameflip upside down. Ni kwamba Harmonize amekuwa sasa ndo msanii mwenye sifa hizo kwamba ni mwandishi mkali kuliko hata Diamond mwenyewe. Sasa kutokana na kwamba Diamond amekuwa akiimba vitu vya ajabu ajabu, chitaki nini na ngoma nyingine kama hizo, lakini sasa hivi kwa hii ngoma ambayo ameitoa bwana, ni ngoma ambayo very inspirational, ni ngoma ambayo ina inspire watu, ni ngoma ambayo unaweza ukasikiliza ikakupa moyo, ikakutia nguvu, ukaendelea kupambana, kwa sababu title yenyewe inaitwa Yatapita. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli zimegusa watu wengi sana, na humu ndani Diamond Platnumz ameamua kubadilika kidogo kutoka kwenye mambo ya bata kujiachia na nini, mambo ya sifa sifa, kujisifia, kucheza na vitu vingine kama hivyo, mpaka kuja kuonyesha kwamba amegusa maisha ya watu ambao bado wanateseka katika hali duni. Amekuwa very humble humo ndani. Diamond tumemwona akiwa amevaa nguo za ovyo ovyo, zile nguo za hali duni kweli kweli, yani amevaa uhusika haswa, na nadhani video itakuwa ni moja kati ya video bora sana kwa sababu ya hata picha ambazo zimeanza kupostiwa za behind the scene, tunaanza kuziona kabisa kwamba zina relate au zinaendana kabisa na maudhui ambayo yapo katika huu wimbo wa Yatapita. So tumezungumzia huu ni upande wa positive side kuhusiana na ngoma hiyo ya Yatapita ya Diamond Platnumz, kwa sababu negative side ndio hiyo tu ambayo nimekwambia kwamba melody ni ya Jay Melody, wimbo wake ambao unaitwa, kuna wimbo wa Jay Melody umefanana sana melody na hii ngoma ya Yatapita, lakini still kwenye upande wa positive tumesema kwamba ni ngoma kali ambayo inaonekana kabisa kwamba itakuja kufanya vizuri. Kwenye upande wa video ndio itakuwa kali zaidi, ukiachana tu na kwamba maandishi ambayo ameyatumia, nimekwambia kwamba Diamond amerudi kule zamani ambapo alikokuwa anafanya kwenye Nitarejea na vitu vingine kama hivyo. Sasa Diamond mwenyewe pia ameposti picha akiwa amevaa, ameonekana kama vile amefulia, ni amechoka kweli kweli, alafu akaandika kwamba bwana, wimbo huu ukawatie moyo na kuwafariji wote ambao tunapitia changamoto mbalimbali za maisha. Insha Allah mwaka huu Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanikisha ndoto tuzipiganiazo. Hashtag Yatapita on all platforms now. So Diamond ameandika hivyo akasindikiza na hiyo picha ambayo amepiga, amevaa mzura mwekundu, suruali fulani hivi ya papo kama sikosei, au maluni au zambarau, lakini pia vile vile shati fulani hivi la blue na migogo chini. Akiwa ameonekana kama vile analala kwenye kibaraza cha mtu nini. Bwana, hivyo ndivyo alivyopiga picha Diamond, kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana. Yani tumeona kwamba bwana, hii video ya huu wimbo itakuja kuwa movie babake. So page tofauti tofauti wamepost, ukiachana na yeye mwenyewe Diamond kuposti hivyo, lakini kuna page nyingi sana zimepost. Watu wanasema kwamba bwana Diamond Platnumz amesema kwamba Mungu atujalie kufanikisha ndoto tuzipiganiazo.
Na watu wakaja hapa wakaweka comment zao hapa. Kuna mtu hapa ameandika bwana, kiukweli tatizo Mungu hawezi kusikia kilio chako kwa roho mbaya ulionayo kwa Harmonize. Huyo mtu amekuja kuandika hivyo, watu wazee wamekuja kuporomosha moto hapo hapo hawajalemba. Kwa jamaa hapa amesema kwamba bwana, kwa nini alimnyanyasa Harmonize? Mwambie imekula kwake. Kuna jamaa hapa anasema kiukweli kaka, achana na sisi, hatuna shida na wimbo wako. Huyo anaitwa Official Water ameandika hivyo. Kuna jamaa hapa amesema kwamba unashangaa nini sasa, Diamond wa watu ana roho yake nzuri. Kwa mtu amesema kwamba amina. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kiukweli huyu hapa anaitwa Official Walter amerudi tena amesema kwamba ututie moyo, unaujua moyo wewe? Ameuliza hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, hii ndio picha ya siku, yani ile picha ya Diamond Platnumz akiwa ameonekana katika mavazi yale ya mavazi fulani vya hali duni na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia watu wamekuja kuweka maoni yao. Kama title inavyosema, bwana Mwijaku amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ujio wa nyimbo hiyo au ujio wa video ya wimbo huo wa Yatapita, kwa sababu audio tayari imeshatoka. Kwa sababu audio tayari imeshatoka, lakini kwenye upande wa video bado haijatoka. Kwa hiyo watu kwa sababu wameshasikiliza audio, basi moja kwa moja wanafahamu wimbo huu jinsi ulivyo. So maoni pia yamekuwa ni mengi. Kwa mfano hapa Mwijaku amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao maoni yake amepewa highlight zaidi, ambapo kupitia Insta story yake Mwijaku ameandika kwamba Mwambino katoa nyimbo, kiitikio ndio kizuri, pengine kote pua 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 kabisa. Mwijaku amesema kwamba hii ngoma mpya ya Mwambino, yani Diamond Platnumz, ngoma ni nzuri kwenye upande wa kiitikio tu, lakini huko kwingine kote ambapo ameimba ni pua kabisa. Watu hapa wamekuja kupita nayo. Kuna page hapa imeandika kwamba bwana, nyimbo ya Diamond kiitikio ndio kizuri, kwingine kote ni hovyo. Kutoka kwenye Insta story ya anayejiita DC wa Instagram ameeleza ujumbe huo kwamba wimbo huo ni mzuri kwenye kiitikio tu, huko kwingine kote ni pua. Kuna mtu hapa amekuja kucomment pia kuhusiana na hiyo issue, amesema kwamba nilichokigundua ni kwamba hawa wasanii wanatuchezesha tu, maana unaweza simama upande mwingine kumbe wao ni mabiti, kumbe wao ni mabesti wa kufa na kuzikana. Okay, wanasema na huyu amedai kwamba hawa wakina Mwijaku hawa na Diamond ni kama vile wanatuchezea tu, kwa sababu unaweza ukahisi kama vile Mwijaku anamkosoa au anamkandia Diamond, kumbe ni moja kati ya strategy za promotion. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako. Nadhani utakuwa umesikiliza nyimbo ya Diamond Platnumz. Hebu tuambie unazungumziaje wimbo huu kwenye upande wa mashairi, ubora na vitu vingine kama hivyo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.